Waziri wa Afya Aden Duale amewahakikishia Wakenya wanaokabiliwa na baa la njaa na ukame katika kaunti 15 kuwa serikali inafanya kila jitihada ya kuokoa hali. Wakati huo huo, Duale amedokeza kuwa serikali imetenga shilingi bilioni 7 baada ya kupitishwa na baraza la mawaziri zitakazotumika kununua na kusambaza chakula na maji katika maeneo yanayoshuhudia hali ya ukame humu nchini. Aidha, Duale amehimiza serikali za kaunti kuchangia katika juhudi hizo za kutoa msaada kwa waathiriwa.
And I have seen my colleague, the minister in charge, and the PSS in charge, going round the country to make sure that government, national government intervention, we will upscale it, we will raise it with the government, but we also want to ask our county governments, development partners, philanthropists, private companies, all of us to join hands to make sure that no Kenyan is lost because of the current drought.